Nimekuelewa swali lako. Tuongelee kwanza, nitaenda kwamba Marekani afu nitarudi hapa. Tuongelee kwa mfano Marekani. Mimi nakaa Minneapolis, right? Nikitaka kitu ambacho kiko New Jersey, umeona? I have to figure out kwamba nitafanyaje nikipate. Umeona? Mimi ununuzi wangu inabidi uwe within a place ambayo mimi naweza nika travel. Umeona? Nikitaka kitu zaidi ya hapo, either inabidi basi nikubali kwamba kiwe shipped, umeona? Au nitume mtu aende pale. Kwa hiyo subiri turudi Tanzania. Tufanye huko Mbeya.
Let's say Mbeya.
No, I'm gonna go back to Mbeya. Tufanye huko Mbeya. Actually, I like Mbeya. Nimesoma pale kwa 5 na 6 kama nilivyokuambia. Tufanye huko Mbeya, right? Unataka kitu kiko wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Eh? Kitu gani?
Let's say mafuta ya kujipaka, body lotion, yes.
Mafuta ya kujipaka. Mafuta ya kujipaka. At that point sasa utabidi uwe na option. Kwa sababu ni hivi, ukiwa hapa sasa hivi Dar es Salaam ukataka kitu kwa Kenya, what do you do?
Nafanya, naingia online, naweza nikashop online.
Ukitaka kitu kwa Marekani
Lakini I think I can do the same, lakini kunakuwa kuna gharama.
sasa
Yes, hiyo inakuwa ni kati ya wewe na muuzaji, I think.
Correct.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kuna gharama ambayo utaingia ya shipment.
Correct. Umeona, and the risk too, kwamba naletewa hichi kitu chakilipia, right? The platform, yani hatuwezi ku reinvent the world. I mean, sisi Uzasale sio kwamba ni kampuni ambayo imekuja kuweza ku reinvent the world, but tunatengeneza urahisi. Sasa mimi nitasema hivi, mimi niliyoko Mbeya, either nitatuma ninunue kwa huyo mtu, hopefully kwamba muuzaji atakuwa ni mtu ambaye ni trustworthy enough, na wewe mnunuaji kwamba kikiletwa kama hujakipenda akuruhusu ukirudishe, na labda hayo maswali ningeuliza prior, asie nisipopenda naweza kurudisha. Number one. Number two, mimi ningeweza nikatafuta ndugu yangu aliyoko hapa au mtu aliyoko Dar es Salaam, asie unaweza kwenda kuniangalizia hichi kitu, umeelewa? But fanya Uzasale isingekuwepo, usingetajua jua kile kitu kwa Dar es Salaam, umeona? Kwa hiyo tayari tushakurahisishia, tumefanya uweze kujua kile kitu kipo Dar es Salaam, kwa sababu tusingekuwepo, what happened to you? Singejua. So saa hizo na uhakika yani uta click either utatuma, utachukua hiyo risk ambayo dunia nzima inachukua. Hata sisi kwa Marekani tunafanya hivyo, tunanunua kitu Amazon, kinaletwa, umeona yani? We take the risk, umeona? Na wewe utafanya hivyo hivyo au utatuma mtu akakuangalizie, umeona? But the truth ni kwamba ni hivi, mimi nisingeweza nikajua kitu kiko New Jersey wakati mimi niko Minneapolis, singekuwa Google. Nisingejua kitu kiko New Jersey wakati mimi niko Minneapolis, singekuwa Amazon. Singejua. Nisingejua kitu kiko New Jersey wakati mimi niko Minneapolis, singekuwa na Walmart. Umeona? Kwa nini Watanzania wakose hiyo fursa? Sasa angalia, wewe uko Mbeya, now you know kuna kitu kwa Dar es Salaam. Thanks to Uzasale.
What I'm afraid ni kitu kimoja. Kwa mfano watu wanaonaga vitu kikuu, lakini unajikuta kwamba kitu unachokiona kwenye ile, ukiangalia kwenye page
Yes.
ikija kufika viko tofauti, labda kwenye ukubwa, kwenye nini, umeelewa?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa mimi nachoogopa ni kwamba huenda ikaja ikaharibu labda sifa. Mtu anasema, "Ai, kitu nilinunua kwenye Uzasale," kwa sababu hawezi kumention moja kwa moja nimenunua kwenye duka gani ambayo iko kwenye Uzasale.
Ni kweli kabisa.
Anakuambia nimenunua kwenye Uzasale, yani imefika hapa hii TV, yani it's worse.
Sio ilivyokuwa. Ni kweli kabisa.
Yes.
Ndio maana kwenye mitandao wetu, not only again ndo tumefungua leo, na hivyo hayo maswali na hizo question zote tunasikiliza, sio kwamba tu pay attention. And kampuni yetu, kitu cha kwanza ambacho tumewekea kipaumbele ni security. Kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao yetu utaona constantly sehemu tofauti, sehemu nafikiri sasa hivi ziko zaidi ya 32 tumeandika do not buy, usinunue kitu kabla hujakiona. Umeelewa ni? Ni kama vile vile ambavyo mtu akikwambia kwamba ase nimekwenda Mlimani City nimeona TV nzuri, amekusumulia tu. Umeona? Hutampa bodaboda tu hela ukamwambia ase chukua hii hela nenda nani Mlimani City kaniletea TV. No, no, no. Utakwenda kuiangalia, uongo kweli? Sasa responsibility ya mnunuaji haiondolewi. It doesn't mean Uzasale haijaja kuwa the rescuer kwamba Ina uwezo wa kutoa matatizo yote. Yani the reality ni kwamba ni sawasawa na serikali ya Tanzania iseme, jamani, tumekuja kugundua magari yanatengeneza ajali. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naona ni kuprotect Tanzania wetu, tuondoe magari, watu wasiendeshe tena magari kwa sababu yanatengeneza ajali. No, no, no. There's going to be accidents. There's going to be accidents. But the reality ni kwamba ni hivi, magari yanavyoendeshwa, katika labda hii ni statistics naitoa tu ya kutunga hapa. Katika labda magari 1,000, labda matano unapata ajali. Duka amekata spaces let's say 100 kwenye mall yake.
Mm. Mm.
Yule mtu kazi yake yeye ni kukodisha zile mall, zile nani, zile yale maduka, na watu wanakuja wanakodisha yale maduka, wanauza.
Mm. Mm.
Sidhani kama yule mtu anakuwa at that point ana responsibility ya kwenda kwa wale kila aliyomkodisha kuwauliza kuhusu biashara zao kwamba ase umelipa kodi jana, utalipa kodi. Umeona? Yeye anabidi apokee pesa kama rent.
Mm. Mm.
Yeye ni biashara, si ndio?
Mm.
Yeye ana responsibility ya kulipa kodi, inaishia hapo.
Mm.
Na yule alionunua, aliyokodisha ile duka, si ana biashara, ana responsibility ya kulipa kodi. Sasa Uzasale ni kama mall, Uzasale ni kama TV. Umeona? Ukipost kitu kwenye TV, let's say una watch TV ukaona commercial ya Coca-Cola. Umeona? Ile commercial ya Coca-Cola inakufanya wewe ukienda kwenye restaurant kutaka ku order Coca-Cola. But TV station haiko responsible kuiambia Coca-Cola umelipa taxes, kwa sababu the purchase that kinachotokea ni between wewe na Coca-Cola. Same thing kama lile duka liko kwenye mall. Ile purchase inayotokea ni between muuzaji na mnunuaji. Owner wa mall amefacilitate place ambayo the transaction happens. Sasa hiyo ndo Uzasale ilivyokuwa.
Mm.
Uzasale kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo watu watakuwa wanakuja kurent maduka. Umeelewa?
Kwa swala la
Kwa hiyo imagine this, imagine sasa hivi tumekaa tunaongea na mall inaitwa ABC Mall. Umeelewa? The question to the ABC Mall won't be sasa wewe unaanzisha mall, hao watu wanaokuja kwa maduka utakuwa unahakikisha unalipa rent, wanalipa kodi, unless sijaelewa swali.
Ngoja nimsaidie kitu kimoja. Mi nimekuelewa. Yaani Bujeje iko hivi. Hii ni it's a online platform.
Of course, yani nimeshamuelewa tayari.
Yani we don't
Yani yule
Yes. Yaani ni
hatupokei pesa, hatupokei pesa
yes. Yes.
ya kodi.
Yes.
kwa, no, hatupokei pesa kwa yani fanya hivi huyu,
Yani huwezi kwenda kumuuliza yule mpangaji kuwa umelipa kodi ya serikali, huwezi kufanya hivyo,
yeah, kwa sababu
Yes.
na wala huwezi kumuuliza mteja, si ndio? Makubaliano yake yeye na yule muuzaji, si ndio?
ndio,
Sasa najaribu yes, tayari nimeshakuelewa.
kwa sababu nataka uielewe platform. Umeelewa eh?
Samahani, mimi labda niulize, nyinyi usajili wenu mnaufanyia wapi?
Sasa ile
TCRA, BRELA?
BRELA, yeah, kampuni yetu it's a limited company.
Okay.
Okay.
Yeah, our company is a limited company.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata TCRA mmeshasajili?
Correct. It's a limited company, kwa hiyo imesajiliwa kwenye sehemu zote za serikali ambazo inabidi kusajiliwa.
Zote tayari.
Zote tayari. Ni kwamba sasa hivi ukitoka hapa unaweza kaenda BRELA, unaweza kaenda kwenye tax authorities, unaweza kaenda sehemu yote na ukapata kampuni yako.
Umesema bado uko Marekani, utafanya, yani utendaji wenu utakuwaje sasa?
Tuna team hapa na tuna partnership na kampuni inaitwa LK Technology Inc. iko Marekani. Vile vile na own makampuni Marekani. Kwa hiyo kufanya biashara za technology sio kitu kigeni kwangu. Nimekuwa kwenye biashara ya technology Marekani miaka 20. Umeona? Tunafanya technology, tunafanya real estate, umeona? Na hapa vile vile tuna team. Kwa hiyo kuna team ambayo itakuwa inasukuma vitu hapa. Mimi kuwa kwamba naishi kwenye nchi tofauti haizuilishi utendaji wa kampuni.
Labda swali jingine, kwa nini ulifikiria biashara kwenye mtandao, lakini kuna fursa nyingi Tanzania ambazo tunahitaji
Ndio. Ndio.